Kitu kwa upande wetu Kilumanga kinakwenda vizuri. Tunasubiri siku ya safari ambayo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, tuelekee zetu Tabora kwenda kushiriki mchezo huo.
Ni kama vile Tabora wamepania mechi hii kulingana na namna ambavyo wanavyoelekea kwenye huu mchezo. Pengine Simba mnautazamaje nyinyi mechi hii, kwa sababu Tabora wamewekewa dau la shilingi milioni 50 wakiwafunga, lakini inaweza ikaongezeka zaidi ya hapo.
Sikio halizidi kichwa, Saidi Kilumanga, hata wakipania vipi, lakini ubora baina ya Tabora na Simba Sports Club ni vitu viwili tofauti. Haijalishi watakuwa wameahidiwa kitu gani, wamepewa kitu gani, lakini ubora ndio kitu kinachoamua matokeo katika mchezo husika. Sisi hatuna wasiwasi hata mmoja kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu tunatambua ubora tuliokuwa nao, tunatambua maandalizi ambayo tumeyafanya. Kwa sisi wala hatuna mashaka wala hatuna mchecheto, tunaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri pale Tabora insha Allah.
Ubora huo pia ulionyesha katika michezo miwili ambayo wanaamini kabisa waliokuwa wanapambana nao ni bora zaidi ya wao, lakini walipambana na kuweza kupata matokeo. Wanaamini pia kwa Simba inaweza ikawa hivyo, kwa maana waliwafunga Yanga pamoja na Azam FC. Sasa bado Simba.
Timu zote ambazo Tabora amezifunga ziko chini yetu. Hakuna timu ambayo Tabora kaifunga ambayo iko juu yetu. Maana ni kwamba Tabora anaweza kumfunga yoyote yule ambaye yuko chini ya Simba, kwa sababu hao wanalingana na Tabora. Yaani Tabora na aliowafunga level yao ni moja. Sasa Simba Sports Club ukiangalia ni tofauti na Tabora, ni tofauti na wale waliofungwa na Tabora. Hii ni mechi ambayo Tabora mwenyewe haifahamu, hajawahi kucheza aina hii ya mechi. Ni mechi ambayo inakwenda kuonesha utofauti mkubwa baina ya Tabora na watu wengine. Kwa hiyo wasitumie kuwafunga hao wengine kama reference ya kuja kufanya vizuri mbele ya Simba. Lazima watambue ya kwamba waliowafunga ni timu ndogo kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo Tabora wao waliwafunga watu wa kufanana nao.